Huwezi mtu kwenda kujipanga kupigwa tano. Kwa hiyo katika mpira kitu kama hicho ondoa, labda ili swali unaweza kumuuliza msemaji wa timu, wale wasemaji wa timu wenye maneno ya kinani nani wale. Huwezi kwenda mwalimu unaweza kusema naenda kupambana na goli tano. Hata wao wenyewe wanajua mechi itakuwa ngumu, lakini upatikanaji wa magoli hawezi kwenda na uwiano wapate magoli matano. Kwa hiyo katika mpira ukiwa na mentality hiyo basi bora hata usipeleke timu, lakini sisi tuna imani tunaweza tukapata matokeo katika mchezo wa timu yoyote ambayo kwa tunaenda kucheza nayo.
Naam, kama ambavyo mtakuwa mnafahamu, siku ya Jumamosi kutakuwa na mchezo katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Yanga wakikipiga na Mtibwa Sugar, na hapa niko na kocha Zuberi Katwila. Zuberi Katwila ni mmoja kati ya makocha ambao kwa hapa Tanzania hawajacheza kwenye timu kubwa, lakini wamecheza kwenye timu ya Mtibwa mpaka wanamaliza karia yao, lakini leo hii ni kocha kwenye timu hiyo, ana mengi ya kutuambia na amerudi kwenye timu yake ambayo ashawahi kuifundisha, kama anaenda kuikomboa hivi ikiwa na pointi 5 kwenye msimu wa ligi ikiwa mwishoni kabisa. Kocha, unaelekea kwenda kucheza dhidi ya Yanga, pengine utakuwa ni mchezo wa aina gani kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo utakuwa ni mgumu kwetu sisi kwa sababu tuna uhitaji mkubwa wa matokeo na tunajua tunacheza na timu ya aina gani ambayo iko kwenye performance nzuri na inaongoza ligi, na kikubwa kwetu sisi ni kuangalia jinsi gani ya kutafuta matokeo mbele ya timu ngumu kama Yanga. Kwa hiyo kwetu sisi mchezo utakuwa ni mgumu zaidi kwa maana tuna uhitaji mkubwa huo wa kutafuta matokeo, na ukiangalia wenzetu wana performance nzuri. Kwa hiyo sasa sisi tunajipanga kupambana na timu yenye performance nzuri.
Kocha, mko mkiani mwa ligi, pengine sasa kuwa mkiani huko naenda kukutana na timu ambayo imejipambanua kwamba ni timu hatari sana, hasa Yanga. Kwa upande wenu mnaenda kwa namna gani? Yanga wakitaka kwenda pale kileleni na nyie mkitaka kujinusuru huku mkiani.
Kikubwa ni kutimiza majukumu yale ambayo kwa tutawapa, jinsi gani ya kupambana na ubora wa Yanga. Yanga wana wachezaji wa kila aina ambao kuwa wanaweza kupa matokeo. Kwa hiyo sisi sasa majukumu yale tutakayowapa wachezaji wakienda kuyatimiza, basi uwezekano wa kuweza kuwadhibiti na kublock ule ubora wao unawezekana ukawepo, lakini jitihada na maarifa yote yanahitajika kuwa na wachezaji ambao kuwa watakuwa committed katika kupambana na Yanga.
Toka umetoka Ihefu, umejiunga na Mtibwa, kulikuwa na matumaini makubwa sana ya pengine kuna kitu ambacho kitabadilika mara baada ya kocha aliyekuwepo mara kwanza kuondolewa. Kwa upande wako nini ambacho kimekukwamisha mpaka dakika hii hujaweza kufika kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea?
Nafikiri nilikuta timu iko vizuri tu na ukosaji wa matokeo ndo ambao nimekuwa nikiendelea nao, lakini nimebadilisha kidogo na unaona performance, kama unafuatilia performance nzuri, tunafika mwisho tunakosa matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subira katika kipindi cha kupata matokeo, sababu wachezaji nafikiri kuna kitu wameshakiadapti ambacho kwa nimekiingiza pamoja na ubora wao. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kupata matokeo. Wakiweza kupata matokeo, basi unakuwa na confidence zaidi katika kuona mwendelezo wa kupata matokeo katika michezo mingine.
Na pengine sasa shida iko sehemu gani kocha, kama timu haipati matokeo? Manake safu ya ushambuliaji pia imekuwa ni changamoto, manake hamscore. Inawezekana hiyo ndio shida, na utaitibu kwa staili gani?
Washambuliaji hawezi kucheza peke yao. Hii ni timu. Timu inacheza kama timu, lakini kusema washambuliaji ndio tatizo, hapana. Washambuliaji hawezi kucheza peke yao, inatakiwa icheze kama timu ipate matokeo. Hata timu zote zinazoshinda inacheza timu, hawachezi washambuliaji peke yao. Kwa hiyo kikubwa inachotakiwa ni kucheza kitimu ili kuweza kuwa na uwiano mzuri katika kila idara kuweza kupata matokeo. Na huwezi kucheza washambuliaji peke yake au mabeki peke yake au midfield peke yake. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na uwiano mzuri katika timu na kuweza kushinda mechi. Kwa hiyo goli likifungwa na washambuliaji, inatakiwa timu nzima iweze ku maintain, ku display labda game na kuweza kumiliki mpira kwa asilimia zote, ndio kuzuia goli ambalo kwa mmelipata. So defender peke yake. Kwa hiyo hata attackers nao wanatakiwa wacheze vile vile kama madefender wanavyocheza, kwa maana madefender wanapofanya kazi yao, attackers wakifanya kazi yao, midfielder akifanya kazi yao, ndio timu inakuwa inapata matokeo. Kwa hiyo kwa ujumla inatakiwa tuwe committed katika kila idara kuweza kuhimili kupata matokeo na kumaliza mechi kwa matokeo.
Kwa hicho unachokisema, picha inakuja moja kwa moja kwamba dirisha dogo la usajili tayari imeshafika.
Kuna namna gani sasa ya kuweza kuinusuru Mtibwa Sugar huku iliko kwa ukubwa wa Mtibwa Sugar? Tukizungumzia Mtibwa Sugar ni timu ambayo kwa hapa Tanzania ni timu pekee ambayo imechukua ligi mfululizo ukiachana Simba na Yanga mwaka 2000 na 1999 na yes.
99 na 2000.
Sasa kwa sasa hivi ambapo iko mkiani, naona sio hadhi yake, pengine kuelekea kwa dirisha dogo sasa ambayo inafunguliwa usiku wa leo, ni nini ambacho Mtibwa mnaenda kukifanya ili kuboresha sasa muondokane na hali ambayo iko sasa hivi?
Tutaangalia uhitaji wa timu katika kila eneo na tunaweza tukafanya hivyo kutokana na nafasi ambazo kuwa zitakuwepo, lakini yote na yote kuangalia wale wachezaji ambao kuwa tunaweza tukawaruhusu labda wanaweza kwenda kwenye timu nyingine kwa namna moja ama nyingine, basi tutatumia hizo nafasi kwa sababu registered yetu ilikuwa wachezaji 30. Kwa hiyo huwezi kuanza kufikiria kwenye dirisha dogo kabla ya hao wengine kuwatafutia nafasi ya kuweza kuwaruhusu ili kutumia hizo nafasi. Kwa hiyo tunaangalia, kwa hiyo tuna focus mchezo wa kesho kutwa ili tuweze kupata matokeo. Dirisha dogo tutalitumia, lakini kutokana na uhitaji ambao kuwa utapatikana nafasi katika timu.
Wakati dirisha dogo, kuna baadhi ya watu wengine mtawaruhusu na wengine mkiwaongeza, lakini wale wachezaji muhimu mnaondoa. Kwa maana taarifa ambazo zipo za tuseme tetesi zinamzungumzia Ladack Chasambi ambaye ametajwa kwamba anaondoka Mtibwa, anajiunga na timu kubwa ya Kariakoo. Maana yake ni kama tenga ambayo ilikuwa na maji, angalau ilikuwa na hifadhi maji, lakini bado mnaendelea kuitoboa, maana yake inaenda kutoa kile kitu ambacho kilibakia kwenye ile tenga. Vipi, tunasemaje?
Football is business. Kama kutakuwa na tetesi hizo unazozisema, basi inabidi watakuja kiofficial na kuweza kukaa na uongozi kuangalia uhitaji wa kufanya hiyo biashara. Mpira ni biashara. Kwa hiyo kama kutakuwa na hizo tetesi unazosema, basi biashara inaweza kufanyika au inaweza isifanyike, kwa sababu utaratibu upo wazi wa kufanya huo utaratibu kuweza kumpata mchezaji ambaye kwa ipo kwenye mkataba. Kwa hiyo kama watafanya utaratibu, basi tutakaa chini na kuweza kulishughulikia hilo swala na kuweza kuwa na maamuzi ambayo kuwa yatafanyika kwa ajili ya faida ya timu na mchezaji katika maisha ya soka.
Kwa hiyo kocha anasema kwamba kuhusiana na Ladack Chasambi wewe hujafahamu chochote kama labda amehitajika kwenye timu kubwa.
Siwezi kusema nafahamu kwa sababu ni tetesi. Kufahamu maana yake nakuja official, kuna barua imekuja, huo ndio ufahamu wangu. Siwezi kuongea hapa sema nafahamu. Nafahamu kama wanaofahamu kwenye vyombo vya habari, wanaongea naye, wanafanya hivi, huo ndio ufahamu niliokuwa nao. Lakini kiofficial lazima aje. Naweza nikasema hapa nafahamu afu akaenda timu nyingine.
Kwa hiyo kumbe viongozi hajakwambia bwana huyu tunaondoka, anaondoka sasa atafutwe mbadala katika hali ambayo ipo katika kikosi.
Ndio maana official, unakaa chini na viongozi, bana, swala hili lishafikia mahala pake, basi fanya utaratibu.
Lakini endapo kama itakuwa kama hivi ambavyo tunazungumza, pengine sasa umeona umuhimu wa kutafuta mbadala na wengine ambao watakuwepo, au kuna watu ambao bado wapo unafikiri watachukua nafasi ambao Ladaki pengine alikuwa yuko nayo, ukahisi kama replacement yake ikabakia mle Mtibwa, au kuna jicho umeichungulia nje, licha ya kwamba sio official, lakini binafsi umeshahisi kama kuna kitu kinaweza katokea.
Hata kwa mtoto mdogo jino mpaka likitoka ndo linaota lingine. Kwa hiyo si mpaka likitoka basi utaona wapo akina Ladaki wengine wanaweza kucheza au tutafanya replacement ya mtu mwingine, lakini mpaka tuone ametoka ndo tutafanya hiyo replacement.
Lakini mlolongo vipi wa hizi mechi kocha, kwa sababu mnacheza na Yanga, ratiba ikoje mara baada ya kucheza na Yanga?
Ratiba ipo kama ilivyopangwa. Kucheza na Yanga kuna mechi nyingine ambazo kwa tutakuwa tucheze, au kuna mechi za FA hapa katikati katika ratiba ya FA tutacheza. Na yote na yote ili kutimiza yale majukumu yetu ni kutafuta alama tatu katika michezo yote ambayo imebakia au itakayoendelea.
Mna mchezo mwingine Dar es Salaam mara baada ya Yanga kucheza nao au mtarudi tena?
Hapana, tutarudi Morogoro.
Swali langu linabaki hapo kocha. Kumekuwa na hali ya kwenda sehemu unacheza mchezo mmoja kukiwa kuna mechi mbili sehemu moja. Mfano umeenda Mbeya kuna Ihefu, unacheza na Ihefu unarudi tena utakuja kucheza tena na Mbeya, na Tanzania Prison unarudi. Kwa hiyo trendi kwa mfano kwako wewe inakuchukua kwa kiasi gani na inakugharimu kwa kiasi gani? Unaenda unarudi unacheza na Singida Fountain Gate FC ambayo iko karibu na Tabora, unarudi unaenda kucheza na Kagera au unacheza na timu nyingine baada ya kwenda Tabora ukacheze maeneo hayo uyamaliza nao kabisa. Hiyo haikuathiri pale unaenda rudi nenda rudi. Dar es Salaam kuna mechi, kuna timu kama 4.
Hapo unacheza na Yanga, utarudi tena, utakuja kucheza na Yanga na Azam, utacheza na Simba. Wakati ucheza na KMC itakiwa labda ucheze na mechi mbili ambazo zitakupa sub. Hiyo kwako umepokeaje?
Unajua ratiba inapotoka huwezi ya kuanza kulalamika, huwezi kuanza kublame ratiba imepangwa. Ratiba imepangwa na watu weledi wanaoelewa na wanajua mazingira ya Tanzania yako vipi kwa timu inapokwenda, wanajua mkoa fulani una timu ngapi, ili kuwapa favor timu ambazo kuwa zinaweza zikawa zimeenda ukanda huo. Lakini yote na yote kama unavyoona vitu kama viko wazi kama hivyo, hata wewe mwandishi, hata wewe mwenyewe unaweza ukalijadili na kulipambanua kwa nini imetokea hivi, kama swali ambalo kuwa umeniletea. Kwa hiyo hata ukiniuliza sasa hivi siwezi kukujibu kiasi gani inatuia vigumu kufanya hiyo nani, kwa sababu ukiangalia kilomita unazokwenda unarudi afu unarudi tena katika eneo lile lile, liko wazi kusema kweli. Kwa hiyo ni kikubwa ni kuangalia tu wale ambao kuwa wanasimamia hizo nani. Watu wengine wanacheza mbona? Watu wengine ukiona wanaenda kucheza kama sehemu moja cheza mechi mbili mpaka wanamaliza. Lakini sasa ikishatoka kama hivyo, inabidi wewe ujipange kutokana na ratiba ilivyo. Au ujipange kutokana na umekosaje matokeo. Unajipanga kutokana na ratiba ilivyo, basi unacheza. Na wengine wanaenda wanacheza hivyo hivyo na wanapata matokeo kutokana na ratiba hivyo. Mechi moja anarudi wanaenda wanacheza hivyo hivyo wanapata matokeo. Lakini sio sehemu yake ya kusema labda imetusababisha sisi kukosa matokeo katika hiyo. Lakini kikubwa kadri unavyokwenda, wale wahusika ambao kuwa wanajua kuzipanga hizo ratiba, nafikiri wanaelewa kusema kwa asilimia kubwa wao sio wageni na wanajua kuwapa favor timu zote ambazo kuwa zipo kwenye ligi na kuzitumia katika nafasi zao. Kwa hiyo hilo sio changamoto kubwa kwetu sisi, kwa maana unachotakiwa sisi ni kufuata ratiba. Ratiba ikishatoka huwezi kusema bana mimi nibadilishie hapo, mimi nibadilishie hapa. Unatakiwa ujipange kutokana na ratiba ilivyotoka, au umejiandaaje katika msimu wa pre-season ili kuweza kukabiliana na chochote kitakachokuwa mbele yako. Huu sio muda wa kusema kulaumu hii ratiba ambayo kuwa ishatoka na ishafanyika na inaendelea kufanyika.
Bila shaka unafahamu kwamba unaenda kukutana na timu ambayo kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa haijafanya vizuri, kwa maana kwamba haijapata ile pointi tatu mtawalia ambazo zitafanya sasa waelekee kwenye hatua zingine. Yanga kwa maana wanakuja kwako, kwa taarifa ambayo nimeisikia, kama kufanya mazoezi kwako, wakupige goli nyingi kama ambavyo umeyapiga wengine tano ngapi ngapi ngapi. Umejipanga vipi kuziepuka hizo tano za Yanga? Au pengine we binafsi labda umejipanga kuwapiga tano?
Hilo swali naona la kinani sana, kwa sababu huwezi mtu kwenda kujipanga kupigwa tano. Kwa hiyo katika mpira kitu kama hicho ondoa, labda ili swali unaweza kumuuliza msemaji wa timu, wale wasemaji wa timu wenye maneno ya kinani nani wale. Huwezi kwenda mwalimu unaweza kusema naenda kupambana na goli tano. Hata wao wenyewe wanajua mechi itakuwa ngumu, lakini upatikanaji wa magoli hawezi kwenda na uwiano wapate magoli matano. Kwa hiyo katika mpira ukiwa na mentality hiyo, basi bora hata usipeleke timu, lakini sisi tuna imani tunaweza tukapata matokeo katika mchezo wa timu yoyote ambayo kwa tunaenda kucheza nayo. Mwisho wote ukikosa matokeo inabidi uyapokee yale matokeo. Kwa hiyo mimi kama mwalimu kiufundi siwezi kubeba hiyo kwenda kupambana kufungwa goli tano au kupunguza goli tano.
Wakati uko Ihefu ni Yanga hawa hawa uliwapasua goli 2-1, na Zuberi huyo huyo ndo alipasua Yanga mfululizo kwa michezo miwili ukiwafunga kwa idadi hiyo za magoli 2-1 2-1 ukiwa Ihefu. Imani ya Yanga wanakuja na hofu kukuogopa wewe kwa mbinu ambazo ulitumia ukiwa Ihefu, ukiutumia kupitia Mtibwa Sugar. Kuna kitu kinaweza kabadilika hapo?
Huu ni ukurasa mwingine. Kule nilikuwa Ihefu, kwa kuna ukurasa wake na huku ukurasa mwingine. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema hapo awali, kama tutaenda kufuata maelekezo ambayo kuwa tutawapa kupambana na ubora wa Yanga, basi unaweza kupata matokeo. Hicho ndio kikubwa. Kikubwa hapo itabebwa na tactical discipline ya wachezaji uwanjani na kuwa committed katika kila eneo, kila idara, ili kujua jinsi gani ya kublock Yanga ubora wao. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo siwezi kusema ya Ihefu ni yalete huku ya wasi. Inategemea mwalimu ndio ni mimi, lakini utendaji utakuwaje? Kwa hiyo bado itabaki kwa wachezaji kujituma na kujitolea yale ambayo kwa tutawaelekeza kupambana na timu bora kama Yanga.
Mwalimu, mfano Yanga akiingia kwenye mfumo ambao ulicheza Ihefu, bila shaka unajua udhaifu wao, ndio maana uliingiza kikosi ambacho kiliifunga Yanga ambayo ikufungwa kwa muda mrefu. Pengine zile mbinu si bado zipo kocha?
Huwezi kusema hazipo kwa sababu kila mchezo una plani yake na Na ujipangaji wake, yani kusema. Kwa hiyo mchezo utakaokuja tunajipanga kupambana na Yanga. Kwa hiyo game approach yake ni nyingine na game approach yake ni kupambana na Yanga. Kwa hiyo vile ambavyo kwa tutavipanga na wale maelekezo ambayo kwa tutawapa wakienda kuyafuata, ndio game plan ambayo kwa unaweza kusema imetimia au imefeli, na kufeli kwake ni kupoteza mchezo. Ukipata matokeo ina maana game plan imekwenda vizuri katika kupata matokeo. Kwa hiyo kupata alama moja ama tatu itategemea game plan ambayo kwa tutakayo approach kwa wachezaji ambao 11 wataanza au wengine watakaoingia, basi ndio kitu kikubwa. Na mpira ndio upo hivyo, mpira uko hivyo, hata watazamaji wanakuja uwanjani kuangalia mwalimu amepanga kitu gani kwenda kupambana na timu pinzani. Kwa hivyo vitu vyote lazima uwe navyo, afu unaenda kuwapa wachezaji majukumu ya kuweza kuya-apply uwanjani katika mechi husika. Mechi hazifanani. Mechi unapambana na Yanga unaweza kutumia watu wengine, na mechi unaocheza na JKT unaweza kutumia watu wengine kutokana na aina ya wachezaji ambao kuwa unaenda kukutana nayo au aina ya timu unaenda kukutana nayo. Kwa hiyo majukumu nayo yatabadilika ili kuweza kupambana na timu husika katika mchezo husika.
Hizi ndio mechi ambazo tunaweza kaita mechi za maokoto kwa wachezaji. Kila mchezaji anatazama hii game kwamba impeleke kwenye hatua nyingine. Endapo akifanya vizuri basi inawezekana akapata hatua nyingine. Pengine kwa upande wako wachezaji ulivyokuwa unazungumza nao kuelekea katika mchezo huu, uliwaandae kwa staili gani kisaikolojia ili waweze kwenda kujituma zaidi na kukusaidia kupa matokeo ambayo unayataka?
Kama unavyoona tunakosa matokeo, na kosa matokeo maana yake psychology inahitajika kwa hali kubwa zaidi kuweza kuwa na performance ya kutosha. Kwa hiyo hapo psychology lazima tumeongea nao na physical lazima wawe nayo ili kutimiza ile performance ambayo kwa unahitaji kwa mchezaji kwenda kukupa kitu katika mchezo mkubwa kama huu. Kwa hiyo sio wachezaji hawana shida, wako vizuri na wana hali, wana morali katika kutafuta matokeo kwa sababu tuko na hard time ambayo kuwa tu ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo uko katika kipindi kama hichi lazima uwe na saikolojia ya kutosha kuwapa na wachezaji kuweza kuwa na utulivu na kutokuwa na hofu au kukosa confidence kucheza katika mchezo kama huu.
Wakati huo ukicheza Mtibwa Sukari, umeshakutana na mechi kama hizi ngumu, unakutana na Simba, unakutana na Yanga, ile pressure ambayo mnakuwa nayo kama wachezaji. Sasa wewe sasa wewe kocha, lakini kipindi ukiwa mchezaji, ile pressure ile inawasaidia vipi wachezaji kwenda kufanya vizuri, na kama ni kuwapunguzia ufanisi pia inakuwaje?
Pressure ikosekane katika kila mchezo, uwe mchezaji uwe kocha, pressure inakuwepo, lakini jinsi gani ukabiliana na pressure hiyo, basi ni wewe mwenyewe kuwa na utulivu, kuwa na kujiamini na kuweza kufanya kile ambacho kwa unacho au umejiandaa. Kwa hiyo ndio pressure pale itaondoka, lakini pressure ukiibeba kama pressure inaweza ikakufanya ukakosa confidence ya kwenda kufanya kile ambacho kuwa unakiamini au umejiandaa. Kwa hiyo mchezo wa mpira ukosekani pressure, hata ucheze friend match, hata ucheze lini, mchezo wa mpira una pressure. Na ndio maana mchezo wa mpira unaona una matokeo ya ajabu au yale ya kustaajabisha kuweza kuyapokea, natakiwa na wenyewe ujiandae vile vile yatakapotokea vitu vyote ujiandae nacho. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri na wanapokuwa na kama hiyo unawapa kujiamini zaidi ili kutoa ile pressure ambayo kuwa anaweza akawa nayo. Kila mtu ana pressure yake. Kila mtu ana pressure, na kwenye pressure kila mtu utamuona. Mwingine akiwa na pressure anaweza kuwa hali chakula, akiwa na pressure anaweza akawa anakunywa maji kidogo. Yaani kuna vitu ambavyo kwa vinatokea basi anavibalance na kuwa katika utimamu wa kwenda kufanya kazi.
Mtibwa toka imekutana na Yanga mchezo wa mwisho, tuseme michezo miwili ya mwisho, Yanga ilimfunga Mtibwa magoli 3 ikiwa nyumbani msimu uliopita, na mchezo mwingine Mtibwa wakiwa nyumbani kwao walifungwa goli 1 na Yanga. Maana katika michezo miwili Yanga amechukua magoli, wameshinda mbele ya Mtibwa mara mbili. Kwa upande wako binafsi ukiangalia zile rekodi na wewe ukiwa sehemu ya kocha wale ambao walicheza kipindi hicho, binafsi wewe ni mshindi dhidi ya Yanga, unaionaje hiyo kwako, inaweza kusaidia vipi kuelekea kwenye game hiyo?
Kikubwa history inaweza ikafanya kazi au isifanye kazi. Kwa hiyo yote na yote unaangalia kwanza kipi kipo mbele yenu na katika muda gani ili kuweza kutimiza kile ambacho kuna nini. Ukija na hali kama hiyo unaweza ukakosa confidence, lakini kikubwa msimu ni mwingine na kuna watu wengine ambao kwa wanaweza kukupa kitu, basi jiandae nao kuweza kukupa kitu. Hiyo historia inakuwa inabakia na ishapita, na kuweza kuibeba na kuileta unaweza ukajinyima uhuru wa wewe kufanya kile ambacho kuwa unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo sisi tumejiandaa katika kupata alama ambazo kuwa tunaweza kutusaidia pale kututoa pale tulipo.
Kwa kumalizia, pengine uambie mashabiki wa Mtibwa kuelekea katika mchezo huo, kocha, neno lako la mwisho.
Kikubwa hii ni timu na wachezaji, bench pamoja na viongozi, na bila kuwasahau mashabiki. Mashabiki ni sehemu kubwa ya timu, na wao watu wengi wanapenda kuita mchezaji wa 12. Kwa hiyo ni sehemu ya timu tu, na pamoja katika kila hali ambayo kwa tupo nayo, na imani tupo nao. Wale ambao kuwa wanaumia basi wavumilie kipindi ambacho kuwa tutatoka na kuweza kupata matokeo, wao watafurahi zaidi. Lakini katika kipindi hichi ndio shabiki wa kweli utamuona na kuweza kuwa karibu na timu na kuweza kuifariji timu na kuisupport katika hali hiyo ya nani. Huyo ndio mshabiki wa kweli ambaye kwa anatakiwa aje karibu timu inapokuwa inakuwa katika hard time. Hiyo ni faraja kubwa kwetu sisi pale tunapokosa matokeo, unamwona mshabiki naye yupo karibu naye ameumia, lakini inakupa faraja kuwa na deni kusema shabiki ameumia, basi tumfariji kwa kutafuta matokeo, tuibebe. Hilo ni jukumu letu sisi kuwafariji mashabiki wetu kutafuta matokeo.
Baada ya usajili mdogo, dirisha dogo hili, pengine kuna chochote unahisi kinaweza kaondoa sasa hapa kutoka hapa tu, Mtibwa ilipo baada ya dirisha dogo, kuna namna ambavyo unahisi wategemee pia mabadiliko makubwa?
Hiyo ni gambling. Gambling maana yake unaweza ukawapa matarajio, lakini hawa hawa waliokuwepo wanaweza wakatupa kitu katika kipindi cha kugeuka ligi. Kwa hiyo kikubwa tu na imani tuna watu waliokuwepo, na hata watakaoingia basi waongeze imani kwamba tunaweza tukawapa kitu na mabadiliko makubwa.
Asante sana.